This is a Life-Giving Word production, a channel dedicated to spreading the undiluted Word of God. It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. John chapter 6, verse 63. New King James Version. Welcome.
Loftiness of humility. Elevation that comes out of humility. Unyenyekevu. Kwamba ukiwa mtu anayenyenyekea basi kuinuliwa ni sehemu yako. Naomba mpendwa tupe kitabu cha 1 Peter chapter 5 verse 5 to 7. 1 Peter. Kama uko na kitabu naweza andika pale. Ninaamini hili neno linaenda kutubariki. Hili neno linaenda kutuinua kutoka utukufu moja hadi nyingine. Kama unayo tarajio sema amen. Wacha tusome. Vivyo hivyo ninyi mlio vijana watiini wazee, nanyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Wacha tuombe. Mungu, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina ambalo halijawahi shindwa, tunakushukuru mchana wa leo kwa kutuweka mahali hapa tupate kusikia neno lako. Tunakaribisha uwepo wako uzidi kuwa nasi. E Mungu, nena nasi. E Mungu, tufundishe. E Mungu, tuinue kutoka utukufu moja hadi nyingine. E Mungu, tupe roho ya kujinyenyekeza ili wewe mwenyewe utuinue. Na ni katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini, tuseme amen. Biblia inasema kwamba nyinyi mlio wadogo, nyinyi vijana, jinyenyekezeni. Unajua, tunapoongea kuhusu kunyenyekea, when we are talking about humility, we are not talking about weakness. We are talking about humbleness. You could be powerful, yes, but yet you decide to remain humble. And the Bible says, okay, hiyo ni Kiswahili. Vivyo vivyo ninyi mlio vijana watiini wazee. Na nikikumbuka unapokuwa, kwa sababu tulipitia hiyo stage, inafikanga mahali ambapo kama kijana umeenda shule, umesoma, umejifundisha mambo mingi, huwa unadhani kwamba wewe sasa uko na akili zaidi kushinda kila mtu. Umeshinda wazazi wako, hata wakiongea unaona hakuna kitu ya maana wanajua. Unasoma hapa, hata hawa hawana degree, hata hawa hawana hata any certificate. Unaona kwamba wewe sasa umejua zaidi. Na kuna hatari kukua na mawazo au nia kama hiyo inayokupa kiburi mpaka uwaze kana kwamba umejua kila kitu. Ndiposa mtumishi wa Mungu Petero anaambia kanisa kwamba vivyo hivyo ninyi vijana watiini, wanyenyekezeni mbele ya watu wazee. Nanyi nyote, sio tu vijana, anaendelea kusema nanyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini yeye huwapa neema wanyenyekevu. Nataka kuongea kuhusu faida inayopatikana ukiwa mnyenyekevu. Maandiko inatuambia kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi. Mungu huwapinga wanaojiinua.
Mungu huwapinga wanaodhani kwamba wanaweza bila Mungu, lakini huyu Mungu huwapa neema, neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuka kutoka utukufu moja hadi nyingine. Neema hii hupatikana kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Ukisoma maandiko ya Mungu, unapata kitabu cha Numbers chapter 12 verse 1, ukiendelea, siku moja Mungu akaongea na mtumishi wake Musa, Aruni na Miriamu. Mungu akawaita. Baada ya Mungu kuwaita, Mungu akawa amekasirika na Aruni pamoja na Miriamu kwa sababu waliokuwa wanaongea kinyume cha mtumishi wa Mungu. Mstari wa 3 inasema kwa mabano kwamba Musa alikuwa ni mtu mnyenyekevu kushinda watu wote duniani. Musa. Basi Musa alikuwa mtu mnyenyekevu sana, mnyenyekevu kuliko mtu mwingine yeyote katika uso wa dunia. Ukiendelea na maandiko hayo utapata kwamba Mungu anasema kwamba Musa alikuwa ni zaidi ya nabii. Anasema kama kuna nabii Mungu huongea na yeye kwa vision, kwa dreams, lakini si hivyo kwa Musa. Mungu alikuwa anaongea na Musa uso kwa uso. Maandiko hayo ukiendelea chini inasema kwamba Musa ni mtu ambaye aliona mfano wa Mungu, the form of God. Kwa nini? Kwa sababu Musa alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Tunaona hapo mbeleni kwamba unyenyekevu wa Musa ulifanya Mungu mwenyewe akasummon those who were fighting him. When you are humble before the Lord, ukiwa mtu mnyenyekevu, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakushika mkono, Mungu atakuwa adui ya maadui wetu. Ndiposa sio mzaha wakati Yesu alisema, ukipigwa kofu kwenye shavu la kulia, geuza la kushoto. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mtu mnyenyekevu, Mungu hupigania wanyenyekevu. Sema amen. Mungu yeye hupigania wanyenyekevu, lakini yeye hupinga wenye kiburi. Kiburi ni kudhani kwamba unaweza kwa akili yako, kwa pesa zako, kwa familia yako, kwa connection zako. Ukidhani kwamba unaweza na nguvu yako mwenyewe, Mungu anakuona kama mwenye kiburi. Ukidhani kwamba unaweza na nguvu zako pasipo Mungu, Mungu anakuona kama mtu mwenye kiburi. Biblia inasema Mungu huyo huwapinga wenye kiburi. Pengine unaweza kuwa unapitia hali ambapo vitu haviendi vizuri, vitu vinaenda mrama. Unajiuliza ni nini kinaendelea. Pengine ni kwa sababu ya kiburi chetu, ambapo leo nimekuja nikuambie kwamba tuombe Bwana na atupatie neema ya unyenyekevu, tujivike na unyenyekevu ili Yehova aanze kutuinua, aanze kuinua huduma hii, aanze kuinua watumishi wa Mungu mahali hapa, aanze kutuinua kila mmoja na familia zetu kutoka utukufu moja hadi nyingine. Sema amen. Juu huyu Mungu huwainua wanyenyekevu. First point concerning loftiness of humility, elevation of humility is number one, humility precedes honor, just like pride goes before destruction. Humility. Humility. Unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Ukiwa mtu mnyenyekevu, basi jua kwamba kuinuliwa iko njiani.
Vile vile majivuno hutangulia mwanguko. Ukisoma kitabu cha James chapter 4 verse 6 and 1 Peter chapter 5 verse 5 ambapo tulisoma hapo. Sasa nipatie tu James 4 verse 6. Tunaona kwamba God himself, Mungu mwenyewe huwapinga. Vivyo hivyo ninyi mlio, okay, maandiko inasema hivi, lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ndivyo sababu andiko lasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye kiburi. So God resists the proud. If you want the Lord to be on your side, then learn to be humble. Because humility goes before honor. You will not be elevated. You will not go to the next level unless you learn to be humble. When you are humble, you are making yourself a candidate to be exalted by God. And God begins by resisting the proud. So if you want the Lord to stand by you, to fight for you, to elevate you, learn to be humble. Because we know that destruction comes as a result of pride, proud or pride. Na kuna maandiko mazuri sana. Nataka uandike haya maandiko. Vile kiburi inaleta muanguko. Proverbs 18 verse 12. Proverbs 18 verse 12 nimesema. Ingine ni Proverbs 29 verse 23. Proverbs 29 verse 23. Samuel utanipatia hizo scriptures. Alafu ingine ni Proverbs 15 verse 25. 15:25. And the last one is Proverbs 16 verses 18 to 19. Let's begin by reading the word of God from the book of Proverbs chapter 18 verse 12. Inasema, kabla ya anguko moyo wa mtu hujaa kiburi, bali unyenyekevu hutangulia heshima. Pigia Bwana makofi. Kabla ya anguko, kabla ya kuanguka, moyo wa mtu hujaa na kiburi. Ukiona mtu ambayo moyo wake umejaa na kiburi, hiyo ni mtu ambayo anaelekea kushindwa, kuanguka. Biblia inasema ukiona mtu ambaye moyo wake umejaa kiburi, jua kwamba mtu kama huyo haijalishi ana mali kiasi gani, haijalishi ako na cheo gani, haijalishi anaitwa na jina gani, mtu kama huyo anaelekea wapi? Kuanguka. Bali unyenyekevu hutangulia heshima. Tukijifundisha kama kanisa kuwa watu wanyenyekevu wanaomtumainia Bwana, basi Mungu atatuinua. Proverbs 29:23 nasemaje? 29:23 nasema kiburi cha mtu humshusha. Ni nini inashusha mtu? Sio shetani, sio laana, sio kurogwa. Sema amen. Zingine mnalia, oh, nimerogwa. Sio kurogwa, ni kiburi chako. Biblia inasema kiburi cha mtu humshusha. Ukiwa mtu wa kiburi, it's only a matter of time you are going down. Biblia inasema kiburi cha mtu humshusha, bali mtu mwenye roho ya unyenyekevu hupata heshima. Ukinyenyekea, hata kama unadharauliwa saa hii, heshima yako inaandaliwa na Mungu. Sema amen. Ukiwa mtu mnyenyekevu, lazima utaheshimiwa, lazima utainuliwa, lazima utachipuka tu katikati ya yenye wanakudharau, katikati ya wenye wanakuita bure, katikati ya wenye wanakutusi. Mungu mwenyewe atakutengenezea njia. Utachipuka, nitachipuka, tutachipuka. Haijalishi wanatuita majina, wanatucheka, wamesema tumeshindwa, lakini tukiwa watu wenye roho ya unyenyekevu, haleluya, 15:25 Proverbs inasemaje? Bwana hubomoa nyumba ya mtu mwenye kiburi, bali huilinda mipaka ya mjane isiguswe. Si mtu apigie tu Mungu makofi jamani. Asante. Biblia inasema Bwana, yani Mungu mwenyewe, hubomoa nyumba ya mtu mwenye kiburi. Ukiwa na kiburi, wewe ndio unajua kudharau watu, wewe ndio unajua kuchekelea watu, wewe ndio unajua kutusi watu, wewe ndio umedhani umefika. Maandiko inatuambia kwamba Mungu mwenyewe akiwa mbinguni atabomoa kile kitu ambacho kinafanya ujivune. Mungu hubomoa, na anapobomoa habomoi wewe peke yako, anabomoa nyumba yako, anabomoa kazi zako, anabomoa biashara yako, anabomoa watoto wako kwa sababu ya kiburi. Kiburi ni kama saratani, hukula, hubomoa, hufyeka. Jameni, tuachane na kiburi, tuwe na roho ya unyenyekevu. Juu maandiko inasema Bwana hubomoa nyumba ya mtu mwenye kiburi. Kama Mungu ndiye anabomoa, utaenda kwa nabii yupi akuombee? Kama Mungu ndiye anabomoa, utaenda kwa mganga mgani akusaidie? Kama Mungu ndiye anabomoa, utaomba kwa nani? 16 verse 18 to 19. Proverbs chapter 16 verses 18 inasema hivi: kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko. Ni afadhali kuwa mnyenyekevu katika roho miongoni mwa walioonewa kuliko kugawana nyara pamoja na wenye kiburi. Hallelujah. I don't need to say anything. Just write that verse down. Hiyo tunaona vile kiburi. Yeah? How humility precedes honor, just like pride goes before destruction. Bado tuko kwa hiyo point. And under that point, the last one is humility gives way for exaltation. James, humility gives way for exaltation. Proverbs 22 verse 4. Proverbs 22 verse 4. Alafu tunasoma James 4:10. Proverbs 22 verse 4 inasema unyenyekevu na kumcha Bwana. Kanisa, sisi tusome andiko hili sote jameni. 1, 2, 3. Let's read. Unyenyekevu na kumcha Bwana huleta utajiri, heshima na uzima. Again, unyenyekevu na kumcha Bwana huleta utajiri, heshima na uzima. New King James Version, please. New King James Version of that verse. That verse. Proverbs 22 verse 4. Inasemaje? Amen. 1, 2, 3. Let's go. By humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Hello. Wangapi wanataka kuwa tajiri? Wengine wanataka kuwa maskini. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kuwa maskini? Maskini wa Mungu. Si mlifundishwa hivyo ati maskini ni wa Mungu? Wangapi wanataka kuwa maskini wa Mungu? Hakuna hata mtu mmoja. Pigia Bwana makofi. So Biblia inasema kwamba by humility and the fear of the Lord are riches, honor and life. James inasemaje? James 4:10 inasema jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua. Sema amen. Oh my God. Hata kama hautakumbuka chochote ambacho nitahubiri baada ya hiyo point, najua utakuwa umebarikiwa. Amen. Na hizo scriptures usome, uziandike na uzisome.
Point number 2. Both humility and pride are triggered by a state of mind. Yani unyenyekevu na kiburi yote yanatoka kwa mawazo, kwa akili. Mtu wa kiburi huwa anaanza kuwaza kuhusu kiburi chake kutokana na mawazo. Anatafakari, anaangalia, anaona ameshinda ndugu yake huyu, ameshinda dada yake huyu. Hiyo roho inamwangalia, inamuinua macho, anasema nimeshinda huyu jirani, nimeshinda huyo jirani, nimeshinda huyu colleague wa kazi, nimeshinda huyu mwenye tulisoma na yeye, nimeshinda huyo pastor mwenzangu, nimeshinda huyo askofu mwenzangu, mimi ndio nimeshinda nabii. Hata wengine wanajiita nabii kubwa kuliko kila mtu. Roho ya kujiinua. Ukiwa na roho ya kujiinua inatoka kwa mawazo. Vile vile unyenyekevu hutoka kwa mawazo. Unawaza na kutafakari kwamba bila Mungu mimi siwezi. Unatafakari na kugundua kwamba penye nimefika ni Jehova. Hiyo itakupatia roho ya unyenyekevu. Hiyo itafanya mali na utajiri ambayo Mungu amekupa haitakuwa kama kizuizi kati yako na Mungu. Na hiyo itakupatia roho ya unyenyekevu. Na hiyo utatumia mali yako kumtukuza Mungu. Hizi zote zinatoka kwa mawazo. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Acts, nataka uandike hizi scriptures ambazo tunasoma leo. They are very important to us. Acts chapter 12 verse 21 to 23. Acts chapter 12 verse 21 to 23. Ukiwa na roho ya kujiinua huwa inatoka kwa mawazo. Roho ya kiburi hutokanga kwa mawazo. Biblia inasema hivi: katika siku iliyochaguliwa, Herode Agripa akavaa mavazi yake ya kifalme, akaketi kwenye kiti chake cha enzi na kuwahutubia watu. Watu waliokuwa wamekusanyika wakapiga kelele wakisema, hii si sauti ya mwanadamu bali ni ya Mungu. Ghafla, kwa kuwa Herode hakumpa Mungu utukufu, malaika wa Bwana akampiga, naye akaliwa na chango akafa. Ukisoma maandiko pale utaona kwamba huyu jamaa aitwaye Herod Agrippa, maandiko inasema kwamba siku moja alikuwa anahutubia watu. Akiwa anahutubia watu, akaanza kuchukua heshima ambayo inastahili Mungu peke yake. Wakaanza kusema anaongea tu kama sauti ya Mungu, huyu sio mwanadamu. Na hiyo ndio sababu wewe ukiwa Mungu amekuinua, umepita, uko na mali, umepita kwa kiti cha siasa, inatakikana ujinyenyekeze hata zaidi mbele ya Mungu. Kwa sababu tunaona hapa Herode alipokuwa anahutubia watu, Biblia inasema kwamba watu wakaanza kumsifu na wakamlinganisha na Mungu, na yeye hakuwapinga. Biblia inasema kwamba yeye hakujinyenyekeza. In verse 23 in New King James Version, he did not humble himself to give God the glory. Huyu jamaa, Biblia inasema malaika wa Mungu akaja ikampiga, akaanza kuliwa na chango, worms. Worms. Vile alipoinua mikono hivi, worms ikaanza kukula mkono yake. In verse 23 akaanza, imagine kiburi inaweza fanya maisha yako ikatwe. Kiburi inaweza fanya worms ikule kile kitu ambacho inafanya ujivune. Kiburi hatari zaidi. Hiyo kiburi ilianza kwa mawazo ya jamaa anayeitwa Nebuchadnezzar in the book of Daniel. Daniel chapter 4 verse 30 to 35. Daniel chapter 4 verse 30 to 35.
Tunasema kwamba hii huanza kwa mawazo. In the book of Daniel, Biblia inasema the king spoke saying, is not this great Babylon, is not this great Babylon that I have built for a royal dwelling by my mighty power and for the honor of my majesty? While the word was still in the king's mouth, a voice fell from heaven. King Nebuchadnezzar, to you it is spoken, the kingdom has departed from you, and they shall drive you from men, and your dwelling shall be with the beasts of the field. They shall make you eat grass like oxen, and 7 times shall pass over you, until you know that the Most High rules in the kingdom of men and gives it to whoever he chooses. That very hour, the word was fulfilled concerning Nebuchadnezzar. He was driven from men and ate grass like oxen. His body was wet with the dew of the heaven till his hair had grown like the eagle's feathers and his nails like the bird's claws. And at the end of the time, I, Nebuchadnezzar, lifted my eyes to heaven, and my understanding returned to me. And I blessed the Most High, praised and honored him who lives forever. For his dominion is an everlasting dominion, and his kingdom is from generation to generation. All the inhabitants of the earth are reputed as nothing. He does according to his will in the army of heaven and among the inhabitants of the earth. No one can restrain his hand or say to him, what have you done? Hapa tunaona Nebukadnezar. Biblia inasema kwamba huyu jamaa siku moja akawa anatembea, akaangalia vile ametengeneza kasri lake, akasema si hii ni mali yangu nimetengeneza kuniletea utukufu. Hiyo kujiinua huanza kwa kutafakari yale ambayo umeachieve. Umesikia hiyo? Inaanza kutokana na yale ambayo umeweza kuachieve. So Nebukadnezar akaangalia, akaona kwamba ameachieve a lot, na akaanza kiburi. Na wakati huo huo maandiko inasema malaika wa Bwana wakashuka na wakamnyenyekeza, mpaka ile siku alipoangalia mbingu akasema, Mungu wewe ndio una rule. Hapo ndiyo Mungu akamuinua. Unajua hii roho ambayo mara nyingi huingia watu ni roho ambayo ilifanya shetani afukuzwe kutoka mbinguni. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli kwamba Ibilisi, Lucifer, alianza kusema mimi nitafanya, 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 nitaweka kiti changu juu zaidi ya kila mmoja. Unajua hiyo roho huwa ni roho ambayo unajiangalia na unaona chenye umefanya na unajua ni nguvu yako. Unaanza kujihusiana, kujipokea utukufu wewe mwenyewe, na hiyo huleta ghadhabu ya Mungu. Vivyo hivyo unyenyekevu pia hutoka kwa mawazo. Ukisoma kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 hadi 11, andika tu, tutasoma hiyo. Philippians chapter 2 verse 5 to 11. Biblia inasema kwamba let this mind be in you that which was in Christ Jesus. For though he was God, yet he humbled himself. Kwa sababu mawazo au kujinyenyekeza hutoka kwa mawazo. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alijinyenyekeza. Anasema wacha roho hiyo, wazo hilo likae ndani yetu, sisi pia tujinyenyekeze. Romans 8 verse 5 to 9 inaongea kuhusu vile mawazo inaweza kuleta tuwe watu wanyenyekevu. The third and the last point is God is fond of accepting the prayers of the humble. Sema amen. God is fond, is used to accepting the prayers of the humble. Mika 6:8 Inatuongelesha jinsi ya kutembea na huyu Mungu, kwa sababu Mungu yeye hujibu maombi ya wanyenyekevu. Ukitaka Mungu akuinue, jifundishe kutembea na huyu Mungu kwa unyenyekevu. Haujapata Mika? Mika 6:8 inasema, He has shown you, O man, what is good. What does the Lord require of you but to act justly, to love mercy, and to walk humbly with your God? When you begin to walk humbly with your God, the Lord will answer you. I want us to read the book of 1 Kings chapter 21. Make sure umeandika hii. 1 King chapter 21 verse 28-29. Verses 28-29. Nataka usikie vile Mungu alisema kuhusu Ahab, the king of Israel. Ahab tunajua vile alikuwa mtu mbaya. Nipe tu Kiswahili, nipe tu Kiswahili. Taendelea pole pole tu kwa Kiswahili kama inawezekana. Asante. Ndipo neno la Bwana lilipomjia Eliya Mtishbi kusema, umeona jinsi Ahabu alivyojinyenyekeza mbele zangu, kwa kuwa amejishusha mwenyewe, sitaleta maafa haya wakati akiwa hai, lakini nitayaleta juu ya nyumba yake katika siku za mwanawe. Kwa kuwa Ahabu amejinyenyekeza. Biblia inasema Mungu akasema, akamuuliza nabii wake Eliya, je, umeona jinsi Ahabu amejinyenyekeza? Huyu ni mfalme aliyekuwa mfalme katili asiyemheshimu Mungu, lakini alipojinyenyekeza, sema amen, Mungu alimsikia. Mungu hakuleta maafa wakati wake. Wakati kama huu kuna wengi ambao humkosea Mungu, lakini ukijifundisha kujinyenyekeza na kutubu, Mungu atakusamehe, Mungu atanisamehe. Huenda watu wasikusamehe, lakini Mungu atakusamehe. Huenda watu wasisahau, lakini Mungu atakusamehe. Kuna umuhimu wa kunyenyekeza. Tunamalizia kwa kusoma kitabu cha 2 Chronicles chapter 12 verses 1 to 7. Ukiwa mtu wa kunyenyekeza, Mungu atakusikia, Mungu atakusamehe, Mungu atakurehemu. Biblia inasema katika kitabu cha 2 Chronicles chapter 12, 2 Chronicles chapter 12 verse 1 to 7. 2 Chronicles chapter 12 verses 1 to 7. Baada ya nafasi ya Rehoboamu kuimarika na kuwa na nguvu, yeye na Israeli yote waliacha sheria ya Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Hello. This is true about many people. Uliomba upate kazi, Mungu akaleta kazi. Baada ya kupata kazi, mshahara ikakuwa kubwa. Baada ya kuomba, biashara ikasimama, wateja wakawa wengi. Baada ya kuomba, kampuni ikapanuka, ukapata tenders nyingi. Baada ya kufanikiwa, ukapita mtihani, kiburi ikaingia. Sema amen. Hiyo ungesema amen, kwa sababu hiyo nimesahau kwa homiletics kuna vitu tunasemaga tu amen, na nitakana saa zingine tusiseme amen kwa sababu haileti utukufu kwa Mungu. So I want all of us, nataka sisi sote tusome andiko hili. 1 2 3 tusome. Baada ya nafasi ya Rehoboamu kuimarika na kuwa na nguvu, yeye na Israeli wote waliacha sheria ya Mungu. Endelea. Kwa sababu hawakuwa waaminifu kwa Bwana, Shishaka mfalme wa Misri akashambulia Yerusalemu katika mwaka wa 5 wa utawala wa mfalme Rehoboamu.
Akiwa na magari ya vita 1200 na wapanda farasi 60,000 na idadi isiyohesabika ya majeshi ya Walibia, ya wajeshi ya Walibia au Walibia, Wasukia na Wakushi yaliyokuja pamoja naye kutoka Misri. Akaleta miji ya Yuda yenye ngome, akaendelea mpaka Yerusalemu. Ndipo nabii Shemaya akaja kwa Rehoboamu na kwa viongozi wa Yuda waliokuwa wamekusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya hofu ya Shishaka, naye akawaambia, hivi ndivyo asemavyo Bwana, ninyi mmeniacha mimi, kwa hiyo mimi nami sasa ninawaacha nyinyi mikononi mwa Shishaki. Hello? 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 Leo nilikuwa tunataka tuongee pole pole tu, tukubaliane. Imagine chenye kiburi hufanya. Inaweza fika Mungu aseme sasa wewe umejiinua sana, sasa wewe pia nimekuacha ukumbane na shida yako na hali yako. Mstari wa 5 unasema, ndipo nabii Shemaya akaja kwa Rehoboamu na viongozi wa Yuda waliokuwa wamekusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya hofu ya Shishaka, naye akawaambia, vivyo hivyo ndivyo asemavyo Bwana, ninyi mmeniacha mimi, kwa hiyo mimi nami sasa nimewaacha ninyi mkononi mwa Shishaki. Endelea. Viongozi wa Israeli na mfalme wakajinyenyekeza na kusema, Bwana Mungu ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Walikuwa wameasi, walikuwa wameingiwa na kiburi. Nabii Shishaki alipotoa unabii, hawajampiga mawe, hawajampinga, hawajasusia neno lake, hawajalaumu Mungu. Wamejibu kwamba Mwenyezi Mungu ni wa haki. In other words, wamekubali makosa yao. Bwana asifiwe. Nini kikaendelea? Next, verse 7 ya mwisho inasema, Bwana Mungu alipoona kwamba wamejinyenyekeza, neno hili la Bwana likamjia Shemaya, maadamu wamejinyenyekeza, sitawaangamiza, bali hivi karibuni nitawapatia wokovu. Ghadhabu yangu haitamwagwa juu ya Yerusalemu kwa kupitia Shishaki. Ukijinyenyekeza, Mungu atabadilisha nia ya kukuhukumu, ya kumwaga ghadhabu yake juu yako. Chenye tuwahitaji ni kunyenyekeza. Pengine kiburi ilikudanganya ukatamka maneno ambayo inatakikana ilete ghadhabu ya Mungu juu yako, lakini tukijinyenyekeza, maandiko inasema Bwana Mungu alipoona kwamba wamejinyenyekeza, neno hili likamjia Shemaya, maadamu wamejinyenyekeza, sitawaangamiza, bali hivi karibuni nitaleta wokovu. Ukiwa mtu mnyenyekevu, basi hivi karibuni utaona wokovu wa Bwana. Tunamalizia kwa kusoma hiyo kitabu chenye tulitangulia, our theme scripture, which is 1 Peter chapter 5 verse 5 to 7. Ukiwa mtu wa kujinyenyekeza, hivi karibuni utaona wokovu wa Bwana katika maisha yako. Utaona wokovu wa Bwana katika nyumba yako. Utaona wokovu wa Bwana, Mungu mwenyewe akikuinua. Huyu Mungu huinua wanyenyekevu. Huyu Mungu huinua walio chini, wanaodharauliwa, wale watu ambao wanadamu wamekwisha write off and declare that they can mount to nothing. This God of ours, he does elevate those who are humble. The Bible says Biblia inasema hivyo hivyo ninyi mlio vijana watini wazee, nanyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Huyu Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Huyu Mungu anajishughulisha na mipango zetu. Anataka katika mstari wa 6 kwamba tujinyenyekeze chini ya mkono wake, mkono wake wa hodari, mkono wake uletao wokovu, mkono wake iinuae watu kutoka mavumbini. Anakuomba kwamba wewe na mimi tujifundishe kujinyenyekeza chini ya mkono wenye hodari, wenye nguvu, wenye mamlaka. Hii ni mkono ambayo hupinga wenye kujiinua, hushusha waliojiinua chini. Huo mkono ikinyooshwa kwa ajili ya kukumaliza, huwezi ukapatikana. Na mkono huo huo ukinyooshwa kwa ajili ya kukuinua, hakuna anayeweza kukuweka chini. Naomba tusimame kama mna uwezo huo. Mungu amenena nasi kuhusu kujinyenyekeza. Tukijinyenyekeza tutainuliwa. Tukiwa ni watu wa kiburi tutashushwa. Kwa kuwa Mungu yeye huwapinga wenye kiburi. Huyu Mungu huharibu na kubomoa wale wanaojiinua. Huyu Mungu yeye huinua na kutengenezea njia wale wanyenyekevu. Tukajifundisha kwamba kunyenyekea na majivuno yote hutoka kwa akili. Kwa hivyo inatubidi tuwe na mawazo au na nia aliyokuwa naye Yesu. Ndiyo umesoma, lakini si lazima uonyeshane kwamba wewe ni wenye kusoma kushinda kila mtu. Ndiyo umenunua nyumba, lakini si lazima uanze kudharau wenzako. Ndiyo umepata kazi, sio lazima uanze kusema kwamba wale ambao hawajapata kazi ni watu lezi. Haya yote yanatoka katika mawazo. Na ya mwisho tukaona kwamba Mungu huwainua na kuwajibu wanaojinyenyekeza. Hata kama umetenda dhambi, mradi tu umejinyenyekeza, Mungu atakusikia, Mungu atakujibu, Mungu atakusamehe. Alisamehe Ahabu. Huyu Mungu ni mwaminifu, hata wewe anaweza kukusamehe. Alimkumbuka Rehoboamu na Waisraeli wote. Baada ya Mungu kuwapigania, wakamsahau Mungu. Baada ya Mungu kujibu maombi na kuwapa amani, wakamsahau Mungu. Lakini walipojinyenyekeza, Mungu akawasikia. Huenda kwamba kuna mambo mengi ambayo tunapitia kama watu binafsi au kama kanisa,